Labda turudi kwa Da Catherine hapo. Mr. Mapinduzi ameongelea kuhusu swala la mawasiliano na wewe ni mbobezi katika hilo. Labda tueleweshe hapo vizuri zaidi kwa kina ili tuweze kuelewa.
Kabla sijaenda kwenye mawasiliano, niongeze kidogo alichosema Mhifadhi Mapinduzi.
Mm. Mm.
Watanzania wenzangu wakazi wa Zanzibar, hii process ya kutalii ni ka process karefu kidogo.
Mm. Ndiyo.
Hauwezi tu kuamka asubuhi unasema naenda kutalii. Sasa niwape ABCD kidogo kwamba unapoplani kama alivyosema, kutafuta taarifa hakuepukiki.
Kweli. Mm.
Lazima utafute taarifa. Kwa hiyo utaenda kwenye website, utaenda kwenye ma Instagram, utaenda kwenye hizi sources zote za taarifa, upate taarifa kwanza ya nini kipo.
Ndiyo. Mm.
Then utachagua kitu gani unataka kukifanya au unataka kwenda kutembelea wapi. Sasa ukishachagua unataka kwenda kutembelea wapi, kuna gharama hizo zote. Na hichi sio kitu cha siku moja. Hatuamki asubuhi tukasema inawezekana, lakini yani nina mahela yangu kibao benki, naweza tu nikaamka asubuhi nikasema leo naenda kutembelea Saadani na board flight, nafika Dar es Salaam naenda Saadani. Lakini kwa tulio wengi, hata wazungu wanafanya hivyo. Kwa tulio wengi tunajipanga kwa muda kidogo, na haka nikakacha nataka ka utamaduni ambako natamani wakazi wa Zanzibar wakavute kidogo wakaadopt, kwa sababu tuna maeneo mazuri sana kule bara ya kutalii.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kibubu, nafikiri watu wa Zanzibar wanakijua.
Mm. Eh.
Unaweza ukaweka kibubu kwa ajili ya kuweka fedha kidogo kidogo baada ya kuwa umeshatafuta taarifa zote kwamba mimi ili nisafiri niende Serengeti nitahitaji labda 370,000.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa unaweka ile 370,000 itimie, ili sasa uanze safari ya kwenda kutalii kule ambako unataka kwenda kutalii. Umeshajua gharama za magari, umeshajua gharama za malazi, umeshajua gharama za chakula na kila kitu, na viingilio vya kulipa kwenye hifadhi za taifa.
Mm.
Kwa hiyo ukishatimiza kibubu chako sasa ndo utaanza safari yako. Yaani aka ka utamaduni lazima taratibu taratibu tukajenge. Wazungu wanapokuja huku tunaona wanaingia kwenye mashopping, wanaenda kulala kwenye mahoteli makubwa.
Mm.
Sio kwamba ana mahela, sio wote wako hivyo, lakini amejitafuta akajipata kwa kuweka kidogo kidogo na baadaye kuanza safari ya kwenda kwenye maeneo yenye vivutio kwenda kutalii. Sasa nirudi kwenye swali lako Shamor.
Mm.
Swala la mawasiliano. Kwa hiyo kwa utamaduni wa huko nyuma kabla hatujaja kwenye haya mapinduzi ya mawasiliano, tumekuwa tukitumia simu, tumekuwa tukitumia email, tumekuwa tukitumia barua kwa maana ya karatasi kupeleka posta, lakini mambo yamebadilika sana sasa hivi.
Ndiyo. Mm.
Yaani taarifa zote kwanza ziko kiganjani. Ukiwa na simu yako smart unapata taarifa zote. Lakini pia mawasiliano yamekuwa rahisi zaidi kwa sababu ya hizi social media accounts ambazo tunazo. Mtu anaweza akauliza swali kwenye Instagram akapata majibu pale kwa accounts ambazo watu wako active wanazisimamia. Lakini pia tuna magrupu ya WhatsApp. Yaani unaweza ukauliza kule kwamba jamani, nataka kwenda kutembelea bichi fulani Zanzibar. Yaani mtu ambaye yupo na magrupu haya huwa yanaundwa kwa watu ambao wanafanana shughuli.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano watu wa utalii wana magrupu yao ya utalii. Utakuta watu wote wapo mle ndani. Unatupia tu swali, jamani nataka gharama za ndege au nataka namba ya simu sijui ya flight gani sijui ya line gani, unapata pale. Ninachojaribu kusema, swala la mawasiliano limerahisishwa sana baada ya kufanya haya mapinduzi ya habari. Tunapata taarifa kutoka mahali popote kwa urahisi kabisa. Huandiki tena barua wala hutumii tena barua pepe, zipo bado zinatumika, lakini taarifa zipo hapa kiganjani kwako, na ningeomba na kuwasihi tutumie simu za mkononi vizuri, hasa hizi smart, katika kutafuta taarifa.
Mm.
Na mimi kwa sababu natoka kwenye industry ya utalii, mimi nisisitize tutumie simu za mkononi vizuri kupata taarifa za kiutalii, na sasa tujenge huo utamaduni wa kwenda kutembea kwenye maeneo yote tu yenye vivutio. Kwanza ni starehe, pili ni elimu, lakini tatu, kama Mtanzania nikijua hili, mtu yoyote ambaye nakutana naye, na tunakutana na watu wengi, mimi tayari nina taarifa.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi sana kutoa zile taarifa hata kwa wageni. Wageni siku hizi tunakutana nao wanapanda baiskeli, wanapanda pikipiki, tunapanda nao taxi. Mtu anaweza akakuuliza swali dogo tu kuhusu Udzungwa.
Mm.
Hifadhi ya Taifa, Milima Udzungwa, kuna maporomoko mazuri ya Sanje. Mtu akuuliza hilo swali, Uwe na majibu kwa sababu tu una simu ya mkononi ambayo ni smart.
Ndio. Na labda kwa upande wa watalii ambao umehamasisha vizuri kuhusiana na Wazanzibari, lakini hapa tuzungumzie Watanzania kwa ujumla, wana unafuu gani katika suala zima la utalii?
Watanzania, serikali imewataka wao kama watu wa kwanza kabisa wenye vivutio hivi, wenye maeneo haya ambao watu wanatoka mbali sana na kwa wingi.
Mm. Mm.
Tunazungumzia mafuriko ambayo tulikuwa tunakwambia watu wanakuja kwa wingi mno kuja kutembea kutoka mbali, lakini sisi haya maeneo tunayo hapa.
Ndio.
Kwa hiyo serikali ilichofanya kwanza, iliweka gharama nafuu sana za watu wa Tanzania kuingia kwenye hifadhi za taifa.
Ndio.
Ninazungumzia pande kama mbili. Kuna hifadhi ambazo gharama ya Tanzania mmoja mtu mzima, na mtu mzima kwetu anaanza miaka 16. Gharama ya Mtanzania mmoja kuingia kwenye hifadhi ni 10,000 shilingi ya Kitanzania. Utaongeza na VAT itakuwa 11,800.
Mm.
Lakini mtoto atalipa 2,000. Lakini tuna watoto wale wadogo, mtoto mdogo kabisa mpaka miaka 5 hapo halipi chochote, akiongozana na mama yake anaingia bure. Sasa hilo lilikuwa la kwanza ambayo serikali ilifanya, kuweka gharama ambayo ni himilivu kwa Watanzania waweze kuingia kwenye maeneo haya.
Mm.
Lakini pili, ilitengeneza miundombinu ya malazi ya gharama nafuu. Kule kwenye hifadhi kuna mahoteli makubwa mpaka ya nyota 5 na magharama yake ukisikia, ndio maana Watanzania wanasema kwenda kwenye utalii ni shughuli ya wazungu, kwa sababu labda yanalipwa kwa dola au yanalipwa magharama makubwa makubwa.
Ndio.
Lakini serikali ikaona hapana, kupitia taasisi yake ya TANAPA tukatengeneza malazi ya kuanzia 20,000 hapo ambayo tunalala hata huku kwenye nyumba za kawaida. Kwa hiyo kuanzia 20,000 Mtanzania anaweza akaingia na kulala kwenye hifadhi za taifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo gharama zake utaona hapo zimeshushwa sana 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 ili aweze kuingia.
Mm.
Lakini mimi kuna changamoto ambayo mara zote naiona hasa ninapoongea na watalii wa Tanzania. Wanasema tuna hela ya kulipa 11,800 wala sio issue.
Mm.
Kulipa 20,000 wala sio tatizo. Maana nikienda kula pale ngisi na yani almost gharama ni hizo hizo.
Eh, ndio.
Kwa hiyo ninaimudu. Lakini nina changamoto ya namna ya kufika haya maeneo.
Mm.
Kutoka Zanzibar niende nikatembelee Serengeti ni parefu. Na gharama hapo utakuta unapanda boti mpaka Dar es Salaam, labda utapanda basi mpaka Arusha.
Mm.
Sasa utoke Arusha kwenda kule, na unataka pia kufaidi. Na ili ufaidi, unajua yale magari ya utalii yale yana vibe lake, yani ukipanda magari yale yani unajisikia Sasa ili kuweza kuwawezesha Watanzania kufika kwenye yale maeneo yenye vivutio wakafurahia na wao kama wageni wanavyofurahia, mimi ningetoa wito kwa wafanyabiashara wa Tanzania.
Mm. Mm.
Hizi gharama tunazozisema za usafiri na nini, tunatamani ziwe himilivu pia kwa Watanzania, ili sasa Watanzania waweze na wao kujikuta wako kwenye makundi yale yale kama wageni kutoka nje wanayokuwa nayo.
Mm.
Mimi naomba muichukue hii kama fursa ya kuifanyia kazi. Mtengeneze package ambazo Watanzania wanaziweza. Najua mwisho wa siku ni biashara na watu wanataka kutengeneza faida, lakini bado naona kuna nafasi ya wafanyabiashara wa Tanzania kutengeneza package za Watanzania kutembelea katika hifadhi za taifa. Kwanza, Watanzania watachangia katika pato la taifa, lakini pili, yale maeneo yana raha jamani. Yale maeneo yana raha, unakutana na tembo, unakutana na twiga, unaenda kwenye maporomoko, ni maeneo mazuri ya kustarehe. Kwa hiyo kautamaduni kale ka kustarehe kwenda kule bara, sijui huku visiwani wanafanyaje, kwenda kwenye nyama choma, bia na nini, tukaendeleze, lakini pia tuje kwenye hii starehe nyingine ya kwenda kwenye maeneo yaliyohifadhiwa, kwenda kwenye maeneo yenye vivutio.
Mm, ndio, ndio, ndio. Mm. Labda turudi kwa The Happiness hapo. Kuna utalii huu wa ndani, lakini sasa kuna wanafunzi pia na raia wa kawaida. Je, kuna utofauti gani kati yao katika swala zima la utalii? Kuna wanafunzi wanataka kuja kutembelea na nini? Mm.
Makundi ya wanafunzi pia yamepewa fursa kubwa kutembelea, kuja kujifunza, sio tu kuja kutalii, lakini pia kujifunza.
Mm. Mm.
Na tumeendelea kupokea wanafunzi mbalimbali kutoka vyuo, shule mbalimbali kuja kujifunza au kufanya ile Tunasema baada ya masomo wanafanya ile field practical labda ya mwezi. Kuna vyuo vinakuwa vina miezi 2, vina miezi 3. Hiyo nao ni fursa kubwa ambapo wanatakiwa chuo sasa, chuo kinaandika barua ya kuonyesha uhitaji wao kwa wanafunzi kuja kufanya mafunzo katika moja kwa moja tume centralize barua zitapelekwa moja kwa moja kwenye makao makuu ya shirika ambako wataandika kwa email, wanaweza kuandika au kwa kutumia barua ya kawaida. Wanaweza kasema sisi tuna wanafunzi kadhaa ambapo wamesomea kada hii na hii na hii, wanaainisha zile kada zao ambao wanatamani wanafunzi waweze kuweza kwenda kupata mafunzo ya practical zaidi bure kabisa. Wakiandika barua watapata fursa kwa wanafunzi wale bure kabisa kukaa ndani ya hifadhi kwa muda wa mwezi, miezi 2 na mara nyingi maximum inakuwa miezi 3 kutoka vyuo mbalimbali, vyuo vidogo, vyuo vikuu na hata shule wanakuja kufanya zile research project zao. Lakini kwa maana ya fursa za utalii tumezungumza hapa, gharama zetu ni nafuu sana kwa watoto kutokea watoto wa nasari kutokea siku moja kama anaweza kweli kuainisha vitu hadi miaka 5 anaingia ndani ya hifadhi zetu bure. Lakini kuanzia miaka 5 hadi 15 atalipa shilingi 2,360 pamoja na kodi. Unaweza kuona kiasi cha shilingi 2,000. Lakini kwa watu wa chuo watalipa shilingi 5,900. Kwa hiyo fursa ipo kubwa, lakini kwa kuongezea hapo, kwa Watanzania kwa ujumla tumezungumza, tumefanya mazingira wezeshi kuhakikisha watu wa East Africa kabisa, sio Watanzania peke yake, East Africa waweze kulipa viwango ambavyo tumeviainisha shilingi 10,000 kwenye baadhi ya parks, lakini kulipa shilingi 5,000 kwenye maeneo mengine ya park.
Ndio.
Unajua hizi hifadhi zetu zimegawanyika, zipo hifadhi za kusini, zipo hifadhi za kaskazini, zipo hifadhi za magharibi. Zote kuna baadhi zina gharama kidogo 10,000, gharama ya juu ambayo ni kubwa, na zingine ni shilingi 5,000. Kwa hiyo yote tunamwezesha Mtanzania au wa raia
Ndio.
Mashariki.
wa Afrika ya Mashariki kuweza kuvifikia hivi vivutio vyetu kwa ujumla. Unajua, ukiangalia population yetu Afrika ni kubwa, Tanzania tupo wengi.
Mm.
Sasa hata hawa wafanyabiashara wakiweza kutap, kuna kipindi ambacho wageni wengi hawasafiri kutoka duniani. Kwa mfano kipindi hiki ni kipindi ambacho tunamalizia kipindi cha low season. Kwa hiyo mawakala wa utalii wana fursa kubwa ya kuweza kuhamasisha sasa Watanzania au East African citizen kuweza kutembelea hifadhi zetu kipindi hiki. Kwa hiyo kipindi cha high season wanapata wageni kutoka duniani, maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali duniani kutembelea maeneo haya ya hifadhi za taifa. Lakini kipindi ambacho wageni wale hawapo, wako wachache, basi kuna soko hili kubwa kabisa ambako bado hatujaweza kulipata vile ambavyo tunatamani kuweza kutembelea hifadhi zetu za taifa.
Ndio, asante sana.